Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inahusu kesi iliyowahi kuongoza duniani kwa uvunjivu mkubwa sana wa haki. Kesi ambayo iliwahi kuongoza duniani kwa uvunjivu mkubwa wa haki. Tumewahi kusikia maneno kwamba haki huinua taifa, haki huwafanya watu wawe huru, au haki ni nguzo imara na muhimili mkubwa wa amani. Hayo ni maneno tunayoyasikia kila mara yakitamkwa katika majukwaa mbalimbali. Maneno haya yanasemwa mara nyingi kama kilio cha wale wanaonyimwa haki. Mfano mzuri wa watu walionyimwa haki ni wale waliobambikizwa kesi za uongo na kufungwa, hata wengine wanaishia kuuawa bila makosa. Tumewahi kusikia visa mbalimbali. Kwa mfano, mtu anawekewa bangi katika mfuko wake au katika gari, alafu hapo kesi inaanza na mtu huyo anaishia kufungwa miaka mingi jela au pengine kuuawa. Tumewahi kuona watu wanatendewa kosa alafu wanashtakiwa, ijapo wao ndio waliotendewa lile kosa, lakini kesi inawageukia halafu wanaishia kuumizwa. Mtu anakugonga na gari lake halafu anakushtaki kwamba wewe ndio mwenye makosa, na kesi inachukuliwa kwa namna ambayo huwezi kutambua, na unashangaa tu kiutani utani unaishia jela, unafungwa miaka mingi na kupata matatizo mengi. Hizi ni kesi za uongo ambazo hazina haki. Sasa basi, hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo inatupa pia mfano mzuri wa kesi iliyowahi kuongoza duniani kwa uvunjivu mkubwa wa haki. Wakati Yesu alipokamatwa na kuhukumiwa, Wayahudi walikuwa na sheria na taratibu za kutoa hukumu kwa makosa mbalimbali. Lakini kwa upande wa kesi ya Yesu, sehemu kubwa ya taratibu za kesi zilivunjwa. Hebu tuangalie ukiukwaji wa haki ulivyojitokeza katika hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa, kesi ya Yesu iligubikwa na rushwa kinyume na taratibu za kisheria. Wazee na makuhani walimpa hongo Yuda Iskarioti ili amsaliti Bwana wake. Kumbe kabla ya kudai hongo au kutoa hongo, ni muhimu kukumbuka kwamba hiyo ndiyo iliyomtundika Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Kwepa vishawishi vya kudai au kutoa hongo. Mbili, Yesu kisheria alipashwa kukamatwa na askari wa serikali, askari wa jeshi la serikali ya Kirumi ndio waliopashwa kumkamata Yesu. Lakini utaona kwamba Yesu alikamatwa na walinzi wa hekalu. Sasa basi, kumbe unapotaka kutumia madaraka ya nafasi yako kumtisha mtu eti nitakuweka ndani, nitakufanyizia, au unamharibia mwingine kwa sababu zako, basi kumbuka kwanza jinsi walivyomtenda Yesu. Usiwe mfano wao. Tatu, kesi ya Bwana wetu Yesu Kristo ilifanyika kwa siri, tena ilianzia nyumbani kwa kuhani mkuu wa zamani Anasi, ambaye ndiye aliandaa mashtaka hayo ya uongo dhidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatimaye kesi ikapelekwa kwa kuhani mkuu Kayafa aliyekuwa na mamlaka na ambaye ni mkwe wa Anasi. Sasa basi, ni mara ngapi tunakaa vikao vya siri vya kupanga kuwaharibia watu wengine maisha yao? 4. Kesi ya Bwana wetu Yesu Kristo ilifanyika usiku na ni makosa kufuatana na desturi za Kiyahudi za wakati huo. 5. Kesi ilifanyika wakati wa maandalizi ya sikukuu ya Pasaka, lakini kufuatana na taratibu za wakati huo haikuruhusiwa kufanyika kesi au kuendesha mashtaka wakati wa sikukuu au maandalizi ya sikukuu. Sasa basi, ni mara ngapi tunaiharibu siku ya Dominika katika kupanga kuwaumiza watu wengine? 6. Kesi ya Bwana wetu Yesu Kristo ilihusisha pia mashahidi wa uongo. Tunaona kwamba mashahidi wa uongo waliandaliwa kutoa ushahidi, ijapo haikuruhusiwa katika sheria za Kiyahudi kutoa ushuhuda wa uongo. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kabla ya kumshuhudia mwingine uongo, ni muhimu kutambua ushuhuda wa uongo uliopelekea Yesu kuteswa na kuuawa. Ni jambo baya sana. 7. Mashtaka ya Yesu yalibadilishwa mara kwa mara ili waweze kumtia hatiani na ahukumiwe kifo. Mashtaka ya mwanzo yalikuwa mawili, na jambo la kwanza ni eti Yesu alikufuru kwa kusema walivunje hekalu naye angelijenga kwa siku 3. Na pili, eti Yesu alijiita mwana wa Mungu. Hayo yalikuwa ni mashtaka ya mwanzo kabisa. Lakini Yesu alipotolewa kwa kuhani mkuu na kupelekwa kwa Pilato aliyekuwa na mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo, mashtaka ya Yesu yalibadilishwa ili apate kuuawa. Yalibadilishwa na kuwa kwanza, eti alifanya uchochezi na kusababisha taharuki, na pili, alikataza watu kulipa kodi, na kosa la tatu eti lilikuwa ni kosa la uhaini, yaani alijiita mfalme, tena mfalme wa Wayahudi. Sasa utaona kwamba makosa haya yalitosheleza kabisa kwa mtu kuhukumiwa kifo. Lakini pia kisheria, mashtaka dhidi ya mtuhumiwa yalipaswa kubaki hayo hayo katika kila hatua ya kesi. Lakini kwa Yesu yalibadilishwa kwa kila hatua, na huu ni ukiukwaji mkubwa kabisa wa haki. 8. Yesu kama mshtakiwa hakuwa na mashahidi wa kumtetea wala hakuruhusiwa kuwa nao. Lakini kisheria Yesu alihitaji mashahidi wawili au watatu, na hilo halikutimizwa. 9. Walitumia ushahidi wa kibinafsi dhidi ya mtuhumiwa. Vithibitisho havikutolewa wala kuhitajika. 10. Kesi iliendeshwa kwa vitisho kwa mwenye kutoa hukumu, yaani Pilato. Pilato alipigwa mkwara kuwa akimtetea mtuhumiwa basi yeye siyo rafiki wa Kaisari. Kwa hiyo tayari Alipigwa vitisho katika kutoa hukumu ya kesi. Hivyo basi, yeye mwenyewe angepoteza kibarua chake kama angehukumu kwa haki. 11. Wajumbe wote wa baraza walipashwa kupiga kura binafsi wakati wa maamuzi ya hukumu. Lakini kwa Yesu maamuzi yalifanyika kwa pamoja bila kura binafsi. 12. Hukumu ilipendekezwa na Wayahudi ambao kisheria hawakuwa na mamlaka ya kupendekeza hukumu ya kifo. Walidai nini? Walisema, msulubishe, msulubishe. Na hakika Yesu alisulubishwa. 13. Ikiwa kama mtu alihukumiwa kifo, hukumu hiyo ilitakiwa kutekelezwa siku ifuatayo. Kwa upande wake Yesu, hukumu yake ilitekelezwa mara moja. 14. Hakimu, yani Pilato, alinawa mikono na kuachia watu wajichukulie hukumu mikononi mwao. Sheria haikuruhusu hilo. Kwa ujumla basi, matendo haya yote yalikatazwa na sheria ya Kiyahudi, lakini bado yalifanyika dhidi ya Yesu. Sasa tunapaswa kujifunza, tuache kuhukumu wengine, hasa kama hatuna hakika ya jambo. Kwa nini tuwe sehemu ya wale waliomhukumu Yesu kwa uongo? Kumbuka basi, kila unalomtendea mwenzako, hilo wamtendea Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.